Kuna watu wanatembea na taarifa mbaya kweli kweli. Sisi familia yetu, ukoo wetu, mimi ndugu ameniacha. No, yupo Mungu hakuachi. Zaburi ya 94 mstari wa 14. Mungu hakutupi, wanadamu wote watakutupa. Mimi tulipozaliwa ndugu zangu watano wote wamekufa na wazazi wangu wote wamekufa. Walipofika mwaka wa 50 kila mmoja amekufa. Hakuna roho ya kustawi kwenye familia. Hata mmoja alituaga. Mimi na mke wangu tumezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Sikukuu yetu yeye Rose John, mimi Richard Jackson, wote RJ. Yule kaka yangu wa kwanza alipogusa mwaka wa 50 akafa, mwingine akagusa mwaka wa 50 akafa. Wote watano wamekufa mikononi mwangu. Nimewazika mwenye. Yule wa mwisho akasema mimi tarehe 31 mwezi wa 12 2008 nikiwa pale Ubungo Kibangu Riverside na mzee wa upako, karibu ya mzee wa upako pale, akasema nakufa tarehe hiyo nakufa. Tukafikiri msaa. Tarehe 31 mwezi wa 12 2008 saa 4 asubuhi akafia mikononi mwangu. Nikapata ganzi, nikamkunja kwenye mkeka mwenyewe, nikaita pick up, nikapanda kwenye pick up, nikaenda naye kumpeleka Amana Hospital. Hakuna jambo jipya duniani katika jina la Yesu. Tatizo sio kufa, unakufaje katika jina la Yesu. Lakini tunatamani vijana wasife mapema, washibe siku, washike mkongojo. Amen. Mimi ulipofika mwaka wa 50 chupu chupu nife. Ningeregea ningededi huyu. Goma wakati mwingine kufa kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Sio unaumwa kidogo, chipsi, Fanta orange, utakufa. Hiyo ni antena hiyo. Komaa katika jina la Yesu. Amen. Mke wangu huyu ni daktari. Mimi nikimaliza kutapika ninakula. Amen. Nikimaliza kutapika ninakula.